Hivi unajua kuna Yerusalemu mpya ipo Afrika na kuna waumini zaidi ya milioni 17 ambao wanaiamini? I think is safe to say Afrika yupo nabii ambaye watu wengi hawajataka kumzingatia. Haya yote yalianza na mtu mmoja aliyepinga ukoloni. Aliipinga kwa imani, lakini akaishia kutupwa jela maisha yake yote. Mwaka 1921 Simon Kimbangu alianza kuhubiri na kufanya miujiza huko Congo DRC. Ndani ya miezi 6 tu alionekana tishio kwa wakoloni wa Kibelgiji. Walichokifanya, wakamtupa jela, kifungo cha maisha. Lakini cha kushangaza, harakati yake haikufa. Ndipo ilipozaliwa dini ya Kimbanguism inayochanganya Ukristo na utamaduni wa Kiafrika. Leo hii kanisa hilo lina waumini zaidi ya milioni 17 kote ulimwenguni na makao yake makuu yapo Nkamba, wanapopaita New Jerusalem au Yerusalemu mpya. Hii siyo dini tu, ni historia ya mapambano ya uhuru kupitia imani. Na je, unadhani ni kwa nini imesimama mpaka leo? Niambie kwenye comment, umeshawahi kusikia nini kuhusiana na Kimbanguism? Na kama unashangaa leo mbona sijashika mic, mic niko nayo. Natumia DJI kutoka kwa Mr Pixel TZ.